Vya kijeshi eh? Jana vilikuwa viwili. Oye, karibuni wakurugenzi. Hapa ni Tajiri Zombi anakuja kusalimia msiba. Hapo ni Tajiri Zombi anakuja kusalimia msiba kwenye ukoo wa Mwingereza. Anaanza kama hivi, mzee kashika kitu fulani. Naam, yupo mzee Janja. Naam, Tajiri Zombi ndo tunamwona anaingia bila kusahau. Leo aleku. Jamani, huyo hapa Zombi. Karibuni sana ndugu zangu. Ndani ni huku jamani, karibuni sana. Karibuni, naam, karibuni, karibuni, naam. Karibuni. Yes sir, karibu ndani. Akina nani? Mama nani? Shangazi. Mbona siwaoni huku kwa kumkaribisha? Wasani. Shangazi, twendeni tukasalimie mgeni. Naam, Tajiri Zombi amekuja kuhani msiba. Oye, twende. Mlikuwa mmekaa ndani, anakuja tena mnakatalia nje. Huyo ndo Tajiri Zombi. Tajiri mwenyewe. Na namna hiyo akiwa anatoa pole. Tajiri Zombi, usitoke nje kiongozi, unaweza. Yes, namna hii. Kuna nafasi hapa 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 hapa. Yes. Namna hiyo. Asante. Wewe mtoto sana lilia juisi huyu. Wamekuja kusalimia wewe uliyefiwa na mke wako, kwa hiyo mtulivu. Karibu Anko Meki, maana sikusikia.
Kwa niaba ya familia nimesimama hapa kuongea, kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wenzangu na wengine ujio huu wa ugeni uliofika sasa hivi. Kwa kweli tunasema asante kwa kuja kutufariji. Bwana Zombi tunashukuru sana. Nafikiri kama alivyosema Samehe kwamba hapa kwa bibi yako, kweli bibi yetu aidha mama yangu mimi mzazi ametuacha siku ya Alhamisi, tumezika Jumamosi. Kwa hiyo bado tunaendelea na maombolezo kama mnavyotuona, ndio maana mpaka sasa hivi sasa tumetawanyika. Hivyo tunasema asante sana kwa ujio wako pamoja na wageni wengine wote. Kwa niaba ya familia tunasema asante sana. Labda kama kuna mwongeaji naye katika msafara wa Bwana Zombi, karibuni na nyinyi pia.
Bwana Zombi alikuwa anaomba awape wafiwa pole ya shilingi 50,000.
Poleni sana ndugu zangu, poleni sana. Sisi Wote hapa tumefika hapa, tupo pamoja na ndugu yetu Zombi, tumefanyia shughuli wote hapa nyumbani. Na ndio maana hatumwacha peke yake, tunasema twendeni tukawape pole. Poleni sana.
Kama vile itoshi MC namba 2 alivyosema, Zombi hayupo kwenye matatizo tu, hata furaha. Ukiwa na shida, una kashughuli, una happy birthday, Zombi ni kijana wa watu, hana shida kumjibu mtu alichouliza. Happy birthday, harusi, siku ya kuzaliwa. Maana sisi WhatsApp kusema happy birthday shanganya inaleta maneno mengi. Siku ya kuzaliwa wenzetu siku hizi imekuwa ni sehemu ya sherehe, lakini Zombi hana matatizo, anafika kwa wakati. Lakini kubwa kuliko wote, pole kwa yote,
Asante.
poleni kwa yote.
Sasa sijui nilikuwa namkabidhi nani hapa sijui. Asante. Asante.
Mimi niseme kwamba naendelea kusema kwamba kwa niaba ya familia, kama ulivyozungumza, kwa kweli naingiwa na kigugumizi kwamba kwa kitendo hichi kilichofanyika, kwa sababu moja, kuendesha shughuli ni kazi sana sana, shughuli inayotokea pap bila kujiandaa ni kazi sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ndugu zanguni, kwa hichi mlichokifanya kwa kichache, najua tu pale tulipopungukiwa, maana unaweza kujiuliza kwamba leo jioni itakuwaje, kesho itakuwaje? Hapana, mmetugusa kwa sehemu kubwa sana. Sisi tunasema asanteni sana. Tutaangalia tulipopungua, basi tutafanya yale yaliyo tuliyopungukiwa. Maana unaweza kusema kwamba jioni, maana akina mama wanaangalia upande wa wanaume kwamba bana, vipi jikoni huko tunafanyaje leo? Unasema kila ukiangalia huku kwa hiki kilichofanyika hapa, kweli tunasema asante sana Bwana Zombi, sana sana. Kwa niaba ya familia ya Mwingereza tunasema asante sana kwa yale aliyosema MC, tutazingatia hata siku nyingine tutakuwa pamoja katika shughuli mbalimbali, japokuwa wengine sio wakaaji wa hapa, lakini mimi nimejifunza kitu. Kukaa na watu, kuongea na watu ndio kitu kilicho cha pekee kilichobaki. Ukichukiwa na watu utakuwa mgeni wa nani? Najua kwamba umefika kufika kwako hapa kwa sababu labda Samehe aiza umeshawahi kufika hapa, labda bibi ulimfahamu, na ndivyo tunavyotaka kiwa kukaa katika ulimwengu huu.
Lakini mimi hapa nadhani nimekufika. Nimefika na nimelala hapa.
Oh.
Kwa sababu Samehe nyumbani kwetu ni kama kwao.
Okay.
Kwa ameigiza kule, tumeishi vizuri, hatujawahi kugombana.
Asante sana.
Hata hivi iliniuma kwa sababu misiba ilikuwa imekutana papo kwa papo. Kuna mtu alikuwa amekufa Inyala. Na ule msiba wa kina mama alikuwa wako kule. Nauliza mmekuja huku msibani kwa Samehe, wakaniambia kuna msiba uko hapa. Lakini nikaomba Mungu anipe tu wepesi nifike kabla watu hawajatawanyika, lakini nashukuru Mungu amefanya wepesi, nimefika. Basi inshallah.
Kwa niaba ya familia niseme inda jimwari la mama.
Sawa sawa sawa
Mwasi inda.
Jamaa
sawa sawa
Majosho mkono, asante kule, mbona hauonekani Majosho? Wewe ndo hauna nguvu kabisa.
Mzee Janja.
Majosho na Alfred.
Sawa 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 sawa. Poleni sana.
No.
Poleni sana.
Labda kwa nyongeza nyingine, nafikiri mimi kwenye familia hii ni mdogo sana, lakini pia naweza mkasikia kaka yetu pia ambaye naye akatoa shukrani za pekee. Nafikiri kwa mbali.
Sawa, lakini kitu kingine ni kwamba huu ni msiba, tutanunua hata debe la mahindi tutaendelea kula.
Naam. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Karibu kaka.
Kwa niaba ya familia nasema nashukuru sana sana kwa kufika kwenu hapa. Kama mlivyomuona Zombi bwana nikawa nasema asante sana, asante sana.
Namtafuta Zombi.
Nashukuru sana. Mwenyekiti, tunafahamiana toka muda mrefu sana.